Haya ni mafunzo muhimu sana ili kuhakikisha kwamba silaha zote zinazomilikiwa na raia na taasisi za kiserikali zinawekwa alama ili kuzitambua. Kwa hiyo haya mafunzo yameambatana na kukabidhiwa kwa mashine ya kisasa kabisa ya umeme ya kuweka alama. Kwa hiyo yatakuwa na umuhimu mkubwa sana katika kuzitambua silaha zote ndogo ndogo ambazo zinamilikiwa na watu binafsi pamoja na taasisi za serikali na majeshi mbalimbali, ili kudhibiti sasa kuenea kwa silaha hizo ambazo zinaweza zikasababisha au zikaleta athari kubwa kwa jamii. Maana silaha hizo zitakapokuwa zimeenea mtaani hazina udhibiti, basi zinaweza zikatumika katika madhumuni ambayo sio sahihi, kama swala zima la ujambazi, ujangili na maeneo mengine ambayo ni athari kubwa kwa jamii na wananchi kwa ujumla.
Na mafunzo haya yanalenga kuwapata walimu wa walimu ambao wataenda pia kufundisha wengine namna ya kuweka alama kwenye silaha na namna ya kuweza kutumia mashine hizo. Na hizi mashine tulizopokea sasa hivi kutoka ATT kwa maana ya Arms Trade Treaty kupitia RECSA. Hizi mashine ni mashine ambazo ni rahisi kubebeka ukilinganisha na mashine ambazo tumekuwa nazo awali. Kwa hiyo tunawashukuru sana ATT pamoja na RECSA kwa kuweza kutusaidia hizo mashine, ikiwa ni sehemu ya pili ya mradi ambao tuliomba mwaka jana, ambao tumeweza kufundisha watu 30, askari 30 ambao wanaotunza amari zetu. Lakini pia na leo tumekuwa na hawa askari 10 ambao hajifunza namna kutumia hizi mashine zilizoletwa.
Leo tunashuhudia tukio muhimu sana, alama ya mwendelezo wa ushirikiano katika kujenga zaidi uwezo wa maafisa wetu kutekeleza mbinu bora za usimamizi wa silaha na risasi.